Nienda katika pita pita nikakutana na marehemu Shehe Yahya.
Mm.
Marehemu Shehe Yahya kaenda kumsalimia tu kama watu wengine wanavyoenda kumsalimia.
Ilikuwa mwaka gani?
Akana eh? Ilikuwa mwaka 2002.
Ilikuwa mwaka gani? Mhm.
Ilikuwa 2002, 2002.
Mm. Mm.
Ilikuwa mwaka 2002 naenda kumsalimia. Tulikuwa watu wengi tu tumepita kumsalimia Sabasaba mle mle ndani. Sasa nikamkumbusha kwamba enzi hizo wakati mimi naishi Keko Akida alikuwa anapiga disco Sabasaba mle ndani. Kwa tunavaa zile suruali don't touch nini, watu wanaenda marehemu Shehe alikuwa na muziki wake kabisa mle ndani Sabasaba.
Shehe alikuwa anapiga disco. Mm.
Kwa hiyo tukawa tunaenda. Sasa nimefika nikasema ngoja nikamkumbushe, nikaenda kumkumbusha. Sasa katika kumkumbusha mimi nikamtania, nikamwambia Shehe, wewe ni mtabiri. Hebu nitabirie mimi nifanye nini? Huwezi kuamini, haki Mungu shahidi. Akaniambiaje? Nenda kasomee utangazaji.
Mm.
Kabisa, nenda kasomee utangazaji. Akaniambia alafu wewe hata ukiamua kuwa kiongozi unakuwa. Nikamwambia kweli kulingana na nyota yako. Lakini pale mimi alivyoniambia vile sikufuatilia, sikutilia maanani, unajua mazungumzo nini na nini na nini, nikaacha. Lakini sasa siku moja kama kitu kikaniambia, we nenda kasome utangazaji. Na kweli nikaenda TSJ pale nikachukua fomu. Nilipochukua fomu kulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Mshashi, mwalimu mwingine nimemsahau jina, kama ataona naye atasikia, basi akumbuke mimi mwanafunzi wake nimemkumbuka. Na mkuu wangu wa chuo TSJ alikuwa Mr. Mshana. Basi nilivyoenda kuchukua fomu nikajaza, nikamaliza, nikaanza. Na mwalimu wangu kabisa aliyenifundisha masuala ya radio kabisa ni huyu mkuu wa wilaya sasa hivi Zakaria Gabriel.
Yeah, Gabriel.
Yaani Gabriel amenifundisha masuala ya radio na huwezi kuamini hata sasa hivi hapo ukimpigia simu ukamwambia hivi, aliniambia Mariam na kuonea mbali sana.
Mm. Yeah.
Akaniambia nini unataka? Nikamwambia mimi nataka kutangaza taarabu tu. Na ni kweli baada hapo ndo safari yangu mimi ikaanza, nikasoma, nikaja, nikakaa, nikapata field Radio Tanzania wakati huo 2003. Kwanza nilienda ITV pale sikufanikiwa kupata hiyo nani, sikufanikiwa kupata field, lakini nilipokuja hapa Mungu akanisaidia Radio Tanzania nikapata field, ilikuwa mwaka 2003 nikapata field. Nikapata field 2003, 2004 marehemu Abisai Steven akasema, binti njoo, akaniita.
Mm.
Akaniambia una sauti fulani nzuri na nimeisikia kwa sababu Abisai Steven alikuwa ni mtangazaji hapa.
Abisai Steven huyo alikuwa nani? Ah.
Alikuwa ni mtangazaji hapa.
Ndio yule alikuwa anaandika na hotuba za rais kipindi kile.
Sina hakika lakini nina imani ndio yeye, kwa sababu kulikuwa na Abisai Steven na Chisunga Steven, kitu kama hicho. Lakini mimi alinipokea, aliyefanya sasa kuonesha safari yangu kwamba hii ndo naanza. Akasema naomba huyu binti akafanywe voice test. Othman Idi nikaenda naye nikafanya voice test, kwa sababu wakati huo Dashida Masamba alikuwa amesafiri, ameenda hii exchange program nje ya nchi, katika kipindi cha radio sasa hapa Radio Tanzania. Basi akasema basi mtu msikilize. Bahati nzuri kweli nikafanyiwa voice test, sauti yangu ikasikilizwa na wakuu. Baada ya kusikilizwa na wakuu kutoka pale nikawa nafanya program, lakini ni recorded program, recorded, recorded, recorded. Lakini mwisho wa siku wakasema sasa kuanzia leo Mariam utaenda kutangaza PRT Radio, wakati unapewa dakika 45 za yani kama ni nyimbo ni nyimbo tatu tu. Na wakati huo msimamizi wetu alikuwa Mama Hana Maige. Basi zile dakika 45 zilikuwa natangaza live program kupitia PRT Radio, tukaenda nikapewa sasa salamu za kadi. Kupewa salamu za kadi, kutahamaki sasa zile kadi nikawa nazisoma vizuri, tena vizuri sana. Baada ya hapo sasa ndo safari yangu sasa ikaanza kwamba tukashindanishwa watangazaji wa taarabu. Kwa katika kushindanishwa watangazaji wa taarabu, mimi Mariam nikashinda, nikawa malkia katika kile kinyang'anyiro, nikashinda. Lakini baada ya hapo 2014, 2014, 2015, nikaingia pia katika utangazaji bora katika upande wa radio. Wakati wa radio takriban kama 200 na kitu. Nimepigiwa simu na Dijaro Arungu, Mariam hongera. Nikasema hongera nini asubuhi saa 4? Akaniambia miongoni mwa watangazaji bora na wewe umo ambao umekamata namba 1.
Umo.
Lakini nimekamata namba 1 katika kusikilizwa
Mm. Zile tafiti za Stedman.
za Stedmark.
Yeah.
Ehe, nikashika, ehe, Stedman, ehe, nikashika namba 1.
Stedman.
Kwa hiyo ile ndio ikaanza sasa safari yangu, safari yangu, safari yangu, safari yangu ya taarabu. Lakini pia nika 2019 nafikiri Wa 2019 2020 pia nikaingia kwenye 10 bora katika watangazaji, kwenye 10 bora nipo. Nikasema Mungu ni mwema, Mungu anazidi kuniongoza. Kwa hiyo hiki ndio safari yangu ya utangazaji na kipaji changu cha utangazaji ndipo ambapo kilipoweza kufika mpaka leo hii.
Umezungumza masuala ya elimu, kuna changamoto za masuala ya elimu kwa upande wa utangazaji. Hii ikoje kwako?
Kwangu mimi haikuwa na ubaya. Unajua mimi nilienda natambua nini nataka kufanya. Umeona nini nataka kufanya. Kwa maana hiyo haikunipa changamoto. Ni sasa mtu ananiambia Mariamu, una changamoto za kazi. Mimi sasa sina changamoto za kazi kwa sababu kwamba naijua kazi yangu, naipenda kazi yangu, wakuu wangu wanajua Mariamu anapenda kazi yake na napenda kweli kazi yangu. Na itokee tu kwamba kibahati mbaya kibinadamu, lakini kwamba sio kwamba ile ikanisababishia kunipa yani mzunguko wa akili, no. Yani changamoto ya elimu ni wewe mwenyewe mwanafunzi, ni wewe mwenyewe mtu mwenyewe, lakini kwamba ndio yale tulizungumza kwamba una uwezo wa kubalance muda. Kwa hiyo kama huna uwezo wa kubalance muda, kweli changamoto ya elimu utaiona, lakini kama una uwezo wa kubalance muda, huwezi kuona changamoto ya elimu.
Mariam, wewe ni superstar, lakini pia ukishakuwa superstar kuna changamoto za mambo ya watu kutaka kuwa na watu mastar. Kwako swala la mapenzi na mahusiano likoje?
Unajua Nelson, mimi nimeonekana kwenye TV kama tatu. Mimi naonekana kwenye TV kama tatu. Niko Citizen TV, niko DSTV, niko TBC, ambapo hapa ninaposikika. Ni wewe mwenyewe unavyoweza kujichuni. Wewe mwenyewe kwamba mimi nimeipa kipaumbele mapenzi, mimi nimeipa kipaumbele maisha yangu, mimi nimeipa kipaumbele superstar wangu kwamba nitautumiaje. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kwamba una uwezo wa kujikataza, kwa sababu mwanamke hata ukiwa mbaya lazima utatakiwa. Hata kama una kitu gani utatakiwa. Ukiwa ni mwanamke ni mwanamke, kwa sababu mwanaume ni mtu wa kujaribu, na anapojaribu wewe unahisi kwamba mimi huyu mwanaume ananipenda, kumbe mwanaume hakupendi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ndio unaweza kutengeneza mazingira, lakini mimi sijatengeneza mazingira kwamba ninasikika kwenye radio na ninaonekana kwenye TV, basi niko tayari kwamba mwanaume yoyote anifate na nitaendelea kuwa naye. Kwa hiyo misingi yangu, misimamo yangu ndio ambayo kiukweli imenisaidia kwamba hata mwanaume kuniheshimu, sio kuniogopa, kuniheshimu na vile vile kwamba kunithamini na kunijali, na ndio maana niko hapa.
Mariam, naona mara nyingi kwenye kurasa zako za Instagram unaposti binti zako na nini, una watoto wazuri kwanza, hongera, warembo.
Wanasema nyoka siku zote anazaa nyoka. Ushawahi kuona nyoka anazaa mjusi? Wewe mama unamuonaje? Si basi tunaenda sasa hivi ndio utu uzima.
Kiss. Hivi una miaka mingapi sasa hivi?
Mimi naenda, naogopa kutaja miaka yangu bwana. Lakini naenda sasa hivi nasogea ya.
Unaenda. Wakati wa kuingia labda kwenye ndoa, ulichagua mtu kwa sababu ni superstar au alikukuta tayari umeshafanikiwa?
Umeniuliza swali zuri sana Nelson. Kwanza nikwambie kitu, mimi nimeolewa bado binti. Binti ambaye nilikuwa napewa mwongozo na mume, kwa sababu mume aliyenioa alimenizidi miaka 15. Kwa hiyo mtu akikuzidi miaka 15, yeye mwenyewe anaelewa kabisa kwamba huyu hiki amefanya, hiki hajafanya, hiki anafanya, hiki hajafanya. Kwa maana hiyo yeye kama yeye ndiye aliyeniunda mimi mpaka kufika hapa, kwa sababu kazi ya utangazaji nimesoma ndani ya himaya ya mume wangu, na yeye ndiye ambaye alikuwa ni mwalimu wangu, ananiambia hiki acha, hiki fanya, hiki acha, hiki fanya. Na ndio maana mpaka leo hii nimefika hapa, nimesimama katika hii misingi ya ndoa. Na kila siku huwa nalizungumza, na kila siku huwa nazungumza kitu kwamba sitarajii kuachwa, sitegemei kuachwa, sifikiri kuachwa, kwa uwezo wa kwake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Yeye ndiye ambaye amenikuza, na yeye anajua kabisa kwamba kuna vitu Mariamu hajafanya na kuna vitu Mariamu amefanya. Kwa nini nazungumza namna hii? Mwanaume mwenye ufahamu kuna vitu hawezi kunibana, atataka niwe huru, kwa sababu akinibana sana najua nitamkosa mke wangu. Kwa hiyo kuna vitu mimi niko huru, yani kabisa, lakini uhuru wangu nautumia vipi? Kwamba nijue mume wangu narudi nyumbani saa ngapi, Natokaje? Yani lazima nimuage. Na kwenda kwenye kazi yangu ya MC nitamuaga, bwana ndo narudi nitamwambia, kesho nina kazi nitamwambia. Kwa hiyo kwamba hakunibana kusema nikashindwa mpaka kupumua, hapana. Lakini uhuru wangu niliopewa na utumiaje?
Hebu tusaidie hapo tafsiri yake, kwa maana kwamba ndoa yako sasa unaweza ukazungumzaje? Kwa sababu kufanikisha na kukaa kwenye ndoa ina miaka mingapi?
Ewa. Ehe. Yani umri wa, yani kwamba uhuru niliopewa nimeuliza na utumiaje? Yana maana nautumia hivi? Nautumia kwa kumheshimu mume wangu, nautumia kwa kutokumdharau mume wangu, nautumia kwa kumjali mume wangu, ninautumia kwa kuwa msikivu kwa mume wangu. Si kwamba mimi nimekamilika, no, sijakamilika, lakini najua kwamba hapa mimi nimemkosea, natakiwa nifanye nini. Mungu ni shahidi, namwambia mume wangu, hapa nimekosa, naomba nisamehe. Samehe sana, na sitaki kitu tena kijirudie. Na bahati nzuri nikishamwambia hivyo, na kweli hicho kitu akijirudie. Unajua mwanaume ukamuomba msamaha mara kwanza, ukarudia tena, ukarudia tena, anaona huyu sio mwanamke msikivu. Kwa hiyo itafika hatua anasema bora tuishi. Lakini nikamwambia bora tuishi, elewa lazima hapo ndoa lazima ilege. Kwa maana hiyo kwamba natengeneza misingi hiyo ya kumheshimu ni mume wangu kwa sababu niko ndani ya ndoa. Na umeona? Kwa hiyo kwamba natengeneza misingi ya ndoa kwa hii miaka 33, namuomba Mwenyezi Mungu nife mume wangu anizike, afe nimzike. Na ndio maana hata mabinti zangu, mimi binti yangu wa kwanza nishamwambia ana miaka 30 sasa hivi, nishamwambia usiwe na papara ya kutaka kufanya nini? Kuolewa. Kwa sababu mimi nilimpata kabla. Nikamwambia usiwe na papara ya kutaka kuolewa, kwa sababu chagua mwanaume ambaye unajua huyu ni sahihi, tutakaa, tutasikilizana, tutaongea, tutafanya nini. Kwa sababu Nelson, hata mimi nilipoolewa hatukuwa matajiri hata kidogo. Mimi nimeolewa na mamangu, tuko kwenye chumba hiki kimoja kwenye nyumba ya urithi. Chumba hiki kimoja kwenye nyumba ya urithi, tena nyumba ya urithi. Lakini mwisho wa siku mtu anaweza kusema inawezekana labda mume wake alikuwa tajiri. Unajua binadamu, unajua mwanamke asa asiachwe sifanye nini sasa, labda mwanaume, labda mume wake alikuwa tajiri. No. Njaa naijua, shida naijua, hadha ya kimaisha naijua. Lakini Mungu ametutunukia leo na sote kwa sababu bado tuko pamoja. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Hata mabinti zangu nawaambia kila siku hivyo hivyo. Yaani kwamba nenda kwa mume sio kwa sababu ana gorofa ama ana swimming pool ama sijui anamiliki mali ama sijui kila kitu. Igeni mfano wangu mimi. Nimeolewa mume ana chumba hiki kimoja.
Umefanya nini ndoa yako umeweza kudumu mpaka leo?
Yaani Nelson, ni kumwomba Mungu kwanza. Kwanza ni kumwomba Mungu na kutokuwa na magrupu ambayo yasiyofaa. Unajua sisi wanawake ni wepesi kuadapti kitu kutoka kwa mtu. Angalia kwamba unapaswa kuongozana na nani na huyu naye yukoje. Hiki kitu kinaweza kikakusaidia mno katika maisha, kwa sababu si kila unayemwona kwamba utaongozana naye kushoto kulia anaweza kusaidia kuvusha ndoa yako. Kumbe kuna mwingine haipendi ndoa yako, anataka uwe kama yeye ambaye hajaolewa, hawezi kuolewa na afikiri kuolewa. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana Nelson.
Siku hizi kuna mijadala imekuwepo. Kwa mfano wewe kidogo umekaa kwenye ndoa muda mrefu, kumekuwa na mijadala mingi sana siku hizi kwamba wanawake wanatamani kuishi nao, hawataki kukaa chini ya mwanaume. Mwanamke anataka naye asikike, kuwe na usawa. Swala la usawa hili unalizungumzaje?
Swala la usawa Nelson ni muhimu, kwa sababu kumsikiliza mwanamke, hata mimi si nimekwambia kwamba nina uhuru ambao upo mume wangu alionipatia, lakini ule uhuru nautumia vipi? Ndicho hicho kwamba mwanaume pia anapaswa kumsikiliza mwanamke, kwa sababu usipomsikiliza ina maana huwezi kujua kwamba ni kitu gani kinachomwathiri. Kwa sababu Nelson, mwingine anaweza kuondoka kwenye ndoa ni kwa sababu tu mumewe hamruhusu kusuka rasta. Mumewe ni mkali kusuka rasta, kwa anaumia. Lakini kuna kitu kingine kwamba mumewe hamruhusu kwenda harusini, anaumia. Unajua kuna vitu fulani vidogo dogo dogo dogo, lakini unaweza kikaa kikubwa sana. Kwa mfano kama mimi hapa, mimi naongea ukweli, mume wangu mimi hapendi nivae suruali, Hapendi kabisa. Lakini ili mimi nafsi yangu niiridhishe, nafanyaje? Si ushanielewa? Naichukua ile suruali navaa, napachika dera ndani. Nikitoka nachukua ile dera nalitupa kwenye gari, nalikunja vizuri. Namaliza safari zangu zote. Nikitoka hapo, umeona? Nikitoka hapo, nikirudi, naichukua ile suruali yangu naivaa, nachukua dera yangu navaa. Lakini bahati nzuri yeye kama yeye ashagundua, ananiambia, kuna siku unaondokaga hapo uniagi. Huko nini? Lakini akagundua, kumbe anavaa suruali. Lakini sasa baadaye akaja akaruhusu, ila navaa na nini? Na blouse ambayo ni ndefu. Kwa hiyo yani kuna viuhuru fulani mwanamke anavitaka. Sasa mwanamume usipomsikiliza mke wako unaweza ukamkosa. Inaweza ikatokea mkatengeneza, unajua kugombana wanadamu kupo. Anaweza akatengeneza kitu kidogo sana, akasema mimi naondoka. Lakini chanzo cha kuondoka, kumbe wewe kuna kitu unamzuia. Saa nyingine anataka kupaka lipstick, mume mwingine hataki. Sasa mimi jamani, mume wangu hapendi nipake lipstick. Jamani, mimi mume wangu hapendi niweke dawa nywele. Yaani kuna vitu vidogo vidogo. Kwa maana hiyo wewe mwenyewe mwanaume lazima ujitambue kwamba ukae na mke wako chini, umsikilize, ujue nini na yeye anataka na nini ambacho hataki. Na mimi pia nikusikilize mume wangu ili tuweze kudumu, kwamba nijue mimi mume wangu hataki kitu fulani, lakini sina namna.
Kuna vitu ni lazima ama kuna vitu inabidi mkubaliane kama ilivyo?
Kuna vitu kwa kumridhisha mkeo tunaweza kusema ni lazima, lakini kuna vitu ni lazima mkae msikilizane ambavyo ni necessary. Lakini kama unnecessary basi unaamua mwenyewe, kama ni mwanaume kwa sababu bwana utajua mwenyewe ya kufanya. Lakini mimi mume wangu ni mtu ambaye anayeswali swala tano. Si ushanielewa? Lakini mimi nimesuka rasta. Ila ninaamini kwamba ipo siku Mungu ataniongoza. Basi hilo ndo kubwa.
Kuna kitu kingine labda ningependa kufahamu kutoka kwako. Kuna issue huwa naziona sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mijadala ya matumizi ya kipesa na nini, kwamba labda wewe unafanya kazi na mume anafanya kazi, mnafanyaje hapo? Kwa sababu labda unaona kuna wengine wanaandika, unakuta kuna wanaandika wanasema mimi mume wangu ananiachia kila kitu, ama mimi mke wangu ananiachia kila kitu. Wewe kwa uzoefu wako unazungumzaje hilo?
Unajua Nelson, kitu kinachozungumzwa kwenye mtandao, mwingine anapenda kufurahisha jamii. Wanasema siri ya mtungi haijuai kata. Lakini ukweli unabakia kwenye ukweli wao wenyewe. Sawa? Kwa mfano kwamba leo Nelson unaweza kuona mimi nacheka, lakini usijue kama mimi asubuhi nimegombana na mume wangu. Lakini nikienda kwenye mtandao nitaandika ninavyoweza kuviandika. Lakini mimi ninavyojua ili mwende sawa, na kila siku natoa hata elimu kwenye radio. Nelson, mwanamke akiwa na kipato kikubwa, mwanamume akiwa na kipato kidogo, ni tatizo kubwa sana ndani ya nyumba.
Tatizo eh?
Ili sasa mwende sawa, lazima mimi nitumie uongo ili nikuridhishe we mume wangu. Uongo na utumiaji kwamba naangalia kipato changu, labda nimepata milioni 2, lakini nitakwambia mimi nimepata milioni 1 ili twende sawa. Katika hiyo milioni 1 ambayo nilioipata, najua we mume wangu kipato chako ni kidogo. Mimi milioni ishaeka kwenye akaunti, najua kuna siku hii pesa itatusaidia kwenye mambo mengine, kama ni kulipa ada, kama ni kufanyaje, kama ni kufanyaje vitu vidogo vidogo. Kwa sababu ili muweze kudumu na ili muweze kwenda sawa, kunahitaji ushirikiano baina ya watu wawili, mke pamoja na mume. Lakini kama hakuna ushirikiano, amini ninachokwambia, mume anaweza akachukia, lakini mwisho wa siku mume akasema huyu mke hana ushirikiano na mimi, na mke naye akachukia, akasema huyu mume anapenda hela, akiona hela zangu anachukia, ananuna. Kumbe ni kipato tofauti, kipato cha mke na kipato cha mume. Lakini sisi wanawake baadhi yetu hatujui jinsi ya kucheza nao wanaume. Mwanaume lazima ucheze naye kwenye kipato chako. Mimi nimekusema labda mimi nimemzidi mume wangu kipato, na mume wangu labda kipato chake ni kidogo, mimi najua jinsi gani ya kucheza na mume wangu ili niende naye sawa. Lakini wanawake wengi hatujui hicho kitu. Ndio maana nasema hivi kwamba mwanamke unayeyote unayemwona kwamba umemzidi mume wako kipato, ni lazima ucheze. Lakini mwanaume akiwa na kipato kikubwa, mimi nitafurahia kwa sababu ni mwanamke. Lakini mwanaume yeyote yule, piga ua garagaza. Mwanamke akiwa na kipato kikubwa, yeye akiwa na kipato kidogo, lazima hapo yani ziende tofauti.
Tuzungumze, wewe ni MC na siku hizi ndoa zinafanyika zina sherehe kubwa, siku mbili zimedondoka. Tupe uzoefu wako, kwa nini?
Kwa sababu mwanamke anaenda ndani ya nyumba, hajui atakavyokutana navyo ndani ya nyumba.
Kwa sababu gani nikwambie? Wengi wanaingia kwa sababu ya mapenzi. Wengi wanaingia kwa sababu nimempenda Nelson. Lakini baada ya Nelson hawajui kuna mazoea. Ni sawa sawa leo ukapewe cabbage, kesho upewe cabbage, kesho kutwa upewe cabbage, mtondogo upewe cabbage. Mwisho wa siku utasema nitoleeni hii cabbage nimeikinai. Nitoleeni hii cabbage nimeikinai, nipeni hata chai na mkate. Utatamani, lakini ili uendelee kuipenda cabbage, na ndio maana wakati mwingine inawekwa inachemshwa tu bila kuwekwa mafuta, inawekwa hoho, inawekwa carrot, na ndio maana wakati mwingine cabbage hii inachanganywa na nyama ili uione tofauti, lakini ni cabbage. Lakini cabbage hiyo hiyo wakati mwingine inachemshwa tu bila kuwekwa mafuta, bila kuwekwa nini, na mwisho wa siku ikatengenezwa na mboga nyingine. Sasa wanaoingia katika ndoa hivi vitu hawavijui, na wengi wao wanatafuta makungwi. Kungwi yule hana ndoa mbaya, hana ndoa nzuri, kwa sababu hapo kuna kipengele vitu vitatu: kuna kungwi, kuna somo, kuna nyakanga. Watu wengi hawajui kwamba nyakanga na nafasi gani, kungwi ana nafasi gani, somo ana nafasi gani. Sasa mwingine leo hii yuko radhi kumbeba mtoto wake kumpeleka kwa mtu, kumbe yule yeye mwenyewe hana ndoa mbaya, hana ndoa nzuri. Sasa atamweleza nini mtoto wa watu? Inafika mtoto anaingia kwenye ndoa, anakaa miezi mitatu, mtoto anaachika. Lakini kule unapoenda kwenye ndoa lazima umweke wazi, umweleze, mwanangu, mdogo wangu, ndani usifikiri kuna ukifika uwezo sufuria mpya ndio unafunua. Wakati mwingine unaingia ndani ya ndoa, mume anasimamishwa kazi. Unatakiwa uanze sasa kazi ya kumbembeleza, kwa sababu mume akisimamishwa kazi, ujue mfukoni hakuna kitu. Kama mfukoni hakuna kitu, kuna kiungo gani cha mwili cha mwanadamu cha kiume kinaweza kufanya kazi?
Tuambie, wewe umefanya kazi ya utangazaji kwa muda mrefu, matarajio yako ni nini? Utaendelea kuwa mtangazaji mpaka mwisho ama kuna kitu unatamani kufanya?
Safi kabisa. Kwa kweli kwa kazi hii ambayo ninaoifanya, kwanza sasa hivi natarajia kwamba kuiacha taarabu. Nataraji kuacha kutangaza taarabu, lakini naiachaje? Nagusa kwenye mambo ya jamii. Mambo ya jamii unaweza ukafanya mpaka unafika hatua ya kuzeeka, unazeeka, unafanya hii kazi. Kwamba ushauri wa kutoa kwa mabinti, kwa vijana, kama hivi ambavyo nilivyoongea. Kwa maana hiyo hiki nitaendelea nacho, lakini ninamwandaa binti yangu ambaye atakaye kuja kurithi kazi yangu ya utangazaji. Ila nilimwambia tu asitangaze taarabu. Nimwambia yeye kama yeye ajiandae kwa kusoma habari ndo namwandaa. Basi.
Anapenda yeye au wewe ndo unapenda?
Mimi napenda. Lakini bahati nzuri na yeye kanisikia. Na baada ya kunisikia kanielewa. Nikasema basi sawa, ndo sasa hivi ndo yuko huko. Mungu akimjalia inshallah ataingia naye katika fani ya utangazaji.
Mzee wa Mikito Nunu.